Tunaendelea na kipengele cha pili cha sehemu ya sita ambayo ilisema kushinda mtazamo wa kimaskini. Mwambie jirani yako, kushinda mtazamo wa kimaskini. Tulisema ya kwamba ili uweze kupiga hatua kiuchumi, lazima ushinde baadhi ya mitazamo ambayo sio sahihi kuhusiana na maisha ya uchumi na kazi. Ikiwa hivyo vitu hujavishinda, basi itakuwa vigumu kwako kuweza kuendelea kiuchumi. Utakuwa unaomba maombi ya kumlaumu Mungu, kuona kama Mungu amekuacha, kuona kama Mungu hakupendi, kwa sababu tu ya kukosa maarifa kama neno la Mungu lisemavyo. Sasa leo tutaanza na kitabu cha Wafilipi na kisha tutaendelea na mtazamo wa sita. Sikiliza nisome Wafilipi sura ya 4 mstari wa 8. Biblia inasema, hatimaye ndugu zangu, mambo yoyote yaliyo ya kweli, yoyote yaliyo ya staha, yoyote yaliyo ya haki, yoyote yaliyo safi, yoyote yenye kupendeza, yoyote yenye sifa njema, ukiwapo wema wowote, ikiwapo sifa nzuri yoyote, yatafakarini hayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inatuhimiza, neno la Mungu linatuhimiza kutafakari mambo yoyote yaliyo mema, kutafakari mambo yoyote yaliyo ya faida, kutafakari mambo yoyote yanayopendeza, kutafakari mambo yoyote yatakayotutoa kwenye hatua moja kwenda hatua nyingine. Jumapili tulisema ya kwamba maisha yetu ya nje yanabubujika kutoka ndani, kutoka akilini mwetu. Kwa hiyo kile kinachotembea ndani ya akili yako ndicho kinachokuja nje. Maamuzi yako yanategemea kile kinachoendelea kwenye akili yako. Utendaji wako unategemea kile kinachoendelea kwenye akili yako. Matendo yako yanategemea kile kinachoendelea kwenye akili yako. Kwa hiyo lazima kwanza tuhakikishe ya kwamba kinachoendelea kwenye hii injini ya ndani hapa ni kitu sahihi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana Biblia imesema sisi tujifunze, tufanye mazoezi ya kuhakikisha kwamba akili zetu zinatafakari mambo yaliyo ya kweli. Akili zetu zinatafakari mambo yaliyo ya staha. Akili zetu zinatafakari mambo yote yaliyo ya haki. Akili zetu tuzifundishe kutafakari mambo yote yaliyo ya safi, yaliyo safi. Akili zetu tuzifundishe kutafakari mambo yanayopendeza. Akili zetu tuzifundishe kuyatafakari mambo yenye sifa njema. Anasema ukiwapo wema wowote, ikiwapo sifa nzuri yoyote, yatafakarini hayo. Kwa sababu the more, kadri tunavyoyatafakari mambo mema, kadri tunavyotafakari mipango mizuri, kadri tunavyosema akilini ya kwamba nitaweza, mwaka huu nitaweza kufanya hiki, mwaka huu nitaweza kukamilisha hiki, kadri tunavyotafakari yale mambo ndivyo tunavyoyaona katika maisha ya uhalisia. Hauwezi kuona kitu ambacho hakijachakatwa kwanza wapi? Kwenye akili yako. Hauwezi kutenda kitu ambacho hakijachakatwa kwanza kwenye nini? Akili yako. Bwana hujibu maombi ya moyo hata katika kutafakari yale mawazo yetu tunapokuwa tunayawaza. Biblia inasema Mithali 16, Bwana anayaamlia hatua zake na kuleta mafanikio. Ndio maana nasema Mithali 16 anasema mipango ni ya mwanadamu. Mwambie jirani yako, mipango ni ya mwanadamu, lakini jibu la moyo hutoka kwa Bwana. Manake sisi kazi yetu ni kufanyaje? Ni kupanga. Na kisha baada ya kupanga tunamkabidhi Bwana kile ambacho tumefanyaje?
Tumekipanga na kumwelekeza na kumuomba ya kwamba Bwana, tunaomba hiki ambacho tumekipanga uweze kutusaidia kufanyaje kukitimiza katika mwaka huu. Lakini akili ambayo haina mpango, Mungu mwenyewe anakosa anzie wapi? Mnanielewa vizuri? Mungu mwenyewe anakosa anzie. Sasa wewe hujatamani chochote, hujapanga kupata chochote, hujapanga kufanya chochote, kijilete tu. No. Kwa lazima akili zetu zijifunze kufanyaje? Kuweka mipango, kutafakari mambo yaliyo mazuri kwa mwaka huu na kuyawekea mikakati. Tunapoyawekea mikakati, tutayaona yakitimia katika maisha yetu kwa utukufu wa Bwana. Haleluya. Sasa leo tuendelee na mtazamo wa sita, kwa sababu Jumapili tuliangalia mitazamo tano ya kimaskini, ya akili inayotafakari au mtazamo wa kimaskini. Kama hukupata, niombe wale wenye smartphone tafadhali ingia YouTube, somo lote liko pale. Kuta Zetu TV. Tumebadilisha jina la page yetu ya channel yetu ya Facebook kutoka Pulpit Platform kwenda Kuta Zetu TV. Kwa hiyo ni neno jepesi. Kwa hiyo ukienda YouTube kasearch Kuta Zetu TV utaona kile kipindi cha Jumapili, yale tuliyofundisha Jumapili. Utasikiliza lile somo na kisha utaendeleza na hili la leo. Sasa Jumapili tuliangalia mitazamo mitano na leo tutaendelea na wa sita na ikiwezekana tutakamilisha wa 12. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la sita, mtu mwenye mtazamo wa kimaskini hupenda kubaki vile alivyo. Kuna neno moja wanaliita comfort zone kwa Kiingereza. Comfort zone, wengi wanatumia maneno mbalimbali ya Kiswahili kuelezea maana ya comfort zone, lakini wengi wanatumia neno eneo la faraja. Hii comfort zone inamaanisha nini? Comfort zone ni ile hali ambayo mtu anakuwa katika kuridhika na vile alivyo. Sawa? Kuridhika na vile hali ilivyo. Sasa mtu mwenye mtazamo wa kimaskini ni mtu ambaye ana mtazamo wa kubaki vile alivyo. Kama ni matatizo, anasema mimi nimeshayazoea. Kama ni kulala njaa, anasema mimi nimeshazoea kulala njaa. Kama ni kuvaa nguo moja, ameshazoea kuvaa nguo moja. Kama ni kukosa mahitaji fulani katika maisha, yeye mwenye mtazamo wa kimaskini anasema mimi nimeshazoea maisha yangu, yani amesharidhika na vile alivyo. Huo ni mtazamo wa kimaskini. Mnanielewa vizuri? Na hauwezi kuwa tajiri ikiwa una mtazamo wa kuridhika na vile ulivyo. Ili uweze kupiga hatua katika maisha ya kiuchumi, lazima kila unapoamka uamke na mpango mpya na jambo jipya na hatua mpya. Lakini kama unabaki vile ulivyo, ukiyatafakari tu maisha jinsi yalivyo bila kuchukua hatua yoyote, basi utabaki hivyo hivyo, hakuna kitakachoendelea. Mwisho wa siku utakaa ukimlaumu Mungu, ukimlaumu Mungu, Mungu hanipendi, Mungu hanipendi, kwa nini habadilishi maisha yangu? Maisha yako yatabadilika kutoka hapa pale utakapoamua kusema Bwana, nataka nibadilishe maisha yangu, nibadilishe hali yangu na unisaidie e Bwana. Lakini kama utaridhika na vile ulivyo, utabaki na vile ulivyo. Hey, mchungaji unatulani? Sio kuwalani, ni kuambia ukweli. Sawa jamani? Si ndio ukweli jamani huu? Nataka mjue ukweli wa maisha. Mwaka huu usipoamua kubadilisha mambo fulani katika maisha, huu mwaka huu utafanana na mwaka jana.
Mwaka huu usipoamua kukuza kipato chako, kipato chako cha mwaka huu kitafanana na kile cha mwaka jana. Kwa hiyo mtu maskini ana ule mtazamo wa kubaki vile alivyo. Kwa namna nyingine, mtu huyu anaogopa mabadiliko. Kuna watu ambao wanaogopa mabadiliko. Maskini ni mtu ambaye anaogopa kuthubutu, anaogopa kuumia. Sawa? Nianze kulima, nianze kuamka mapema. Kama alikuwa anaamka saa 3 asubuhi, alafu ikawa ili mabadiliko yaje aanze kuamka saa 11, anaona ni shida, ni tabu, siwezi kuamka saa 11. Na kama maisha yako ni kubaki kuamka saa 3, basi atakuwa hivyo hivyo, hakuna kitakacho change katika maisha. Mnanielewa watu wa Mungu? Wangapi tunahitaji mabadiliko? Fanya hatua ya kubadilisha staili ya maisha yako. Kama ulikuwa unaamka saa 3, anza kuamka 11. Kama ulikuwa unauhurumia mwili wako, oh, nikilima nachoka, nikifanya kazi nachoka, anza kuchoka mwaka huu. Mtu mwenye mtazamo wa kuridhika na jinsi alivyo, yeye akipata breakfast ya asubuhi, kifungua kinywa, imekwisha. Akipata chakula cha mchana, imekwisha. Akipata chakula cha jioni, imekwisha. Huo ndo utajiri wake. Ikiwa una mtazamo huo, kwa jina la Yesu leo nataka ubadilike. Bwana hajatuweka ili tuishi tu kwa ajili ya asubuhi, mchana na jioni. Mungu anataka tupate zaidi. Tupate zaidi kwa sababu kuna wengi zaidi wanahitaji tuwawezeshe. Sawa jamani? Ndivyo Paulo anavyosema, fanyeni kazi ili mpate vya kuwezesha pia wengine wahitaji. Bwana atakusaidia, lakini anataka uanze mipango sasa. Na uinyoshe mikono yako. Toa miguu yako kwenye blanketi. Nenda, anza kidogo kama dada Ana alivyofanya. Kwa hiyo mtazamo wa kuridhika na hivyo ulivyo utupe nje, sio sahihi. Watu wenye mtazamo wa kitajiri hawaridhiki na hali, kiwango cha uchumi walichonacho. Haijalishi unapokea milioni 10, usiridhike na milioni 10 hiyo. Tafuta kupata zaidi. Daima wao hubuni njia mpya na mbinu zinazoweza kuongeza kipato chao. Hutumia muda, rasilimali zao kutafuta maarifa na fursa zaidi. Unapotafuta maarifa, unapotafuta fursa, Mungu naye anakuwezesha, Mungu naye anakubariki, Mungu naye anaweka neema yake juu ya kile unachokifanya. Ameahidi kwenye neno lake, nitabariki kazi za mikono yako. Popote ambapo kuna kazi, kuna mafuta ya Mungu. Mafuta ya Mungu hayaji pasipo na kazi. Mafuta ya Mungu yanakuja palipo na kazi. Sawa watu wa Mungu? Haleluya. Mithali 6:9 inasema, ewe mvivu, utalala hata lini? Hiyo ni Bible hiyo. Oh, mchungaji katuita wavivu. Soma Biblia yako. Mithali 6:9. Ewe mvivu utalala mpaka lini? Manake Mungu hapendi wavivu. Mwambie jirani yako, Mungu hapendi wavivu. Hakuna cha usingizi sasa hivi katika uchumi wa hali hii na maisha ya sasa, hakuna cha kulala. Amka, piga kazi. Namba 7. Mtu mwenye mtazamo wa kimaskini daima hulaumu shetani, hulaumu wachawi, hulaumu wazazi, hulaumu serikali, hulaumu marafiki kuhusiana na hali yake. Kama una rafiki ambaye kila siku ni kulalamika, serikali, sijui haijafanya hivi, Sijui wazazi wangu hawajafanya hivi. Sijui rafiki yangu hajanisaidia, jirani yangu hajanisaidia. Huyo rafiki usiende naye mwaka huu. Mnanielewa vizuri? Mnanipata? Oh, mchungaji hajafanya hivi. Huyo rafiki usiende naye. Nani kakwambia mimi nipo kwa ajili yako? Nani kakwambia rafiki yako anaishi kwa ajili yako? Nani kakwambia mzazi wako yupo kwa ajili yako? Ngoja niwaambie, hakuna mtu anayekujali. Kama ulikuwa umekaa unafikiri kuna mtu ananijali, hakuna mtu anayekujali. Hata mimi sikujali. Unaishi ukijua kuna mtu anakujali? Mama Sophie, hata baba Sophie hakujali. Oh, baba Sophie ananijali, nikiwa na yeye mambo yanaenda. Oh, haina shida. Hakuna anayekujali. Acha kulalamikia yeyote yule. Badala ya kulalamika, fikiria nifanye nini nitoke katika hii hali nilionayo. Oh, wananiloga. Hakuna naye kuloga. Akuloge mna tatizo gani na yeye? Hivi mnafikiri mtu kuloga mwingine ni kitu tu cha dududududu, nimemloga Mama Sophie for nowhere? Hii mitazamo tuiweke pembeni, tujifunze Waafrika. Mitazamo ya ninalogwa kila wakati tuiweke pembeni, hasa wale tuliookoka. Kwa nini mtu umeokoka afu kila wakati nimerogwa, biashara yangu ameiroga? Kwanza moja, urokole wako ninautilia mashaka. Leo natumia lugha nzuri, eh? Mnaielewa lugha yangu? Hakuna anayekuroga. Mwambie jirani yako, hakuna anayekuroga. Oh shetani, oh shetani. Hakuna cha shetani hapo. Shetani mnajua tunamsemea uongo sometime. Yaani siku moja akiibuka shetani hapa mtapigwa. Kila kitu ni shetani. Kila kitu. Wewe umelala usingizi toka asubuhi mpaka jioni umelala. Shetani mbaya, shetani mbaya, sijala, shetani mbaya na umelala. Shetani anahusika hapo? Kwa hiyo njia ya kubadilisha hali au ya kukabiliana na hali, jambo bora ili uweze kukabiliana na hali yoyote, njia bora ni kuinuka kutoka pale ulipo. Na nielewa vizuri? Weka malalamiko pembeni, weka lawama pembeni, inuka, ondoka kama mwana wa Mungu. Kile ambacho naamini shetani kakiiba, nenda kakichukue na mikono yako. Na nielewa vizuri? Kile ambacho naamini shetani kakiiba kile, sasa nenda useme nimekuja kama mwana wa Mungu kuchukua hiki ambacho umekiiba, na Bwana atakuwezesha. Wangapi tuko pamoja? Hallelujah. Amen. Namba 8, mtazamo wa 8 unasemaje? Mtu mwenye mtazamo wa kimaskini huambatana na wapoteza muda. Nimewaita wapoteza muda, kwa Kiswahili tunaita time wasters. Nataka uangalie seko yako ya marafiki, wale mnaoshinda nao, wale mnao kaa nao, mnaoishi nao kila siku. Ikiwa una watu ambao siku zote ni mpira, siku zote story ni mpira tu. Oh, uliona jana Yanga walivyoipiga TP Mazembe, hey, wakapiga goli spira ngapi? Nara 4, nara 5. Una watu kwenye seko yako siku zote wanazungumzia mpira, wanazungumzia siasa, wanazungumzia wanawake, wanazungumzia wanaume, wanazungumzia topic ambazo hazina maana katika maisha yao. Hao marafiki achana nao. Wanaitwa wapoteza muda. Unakaa lisaa zima, mwanaume unazungumzia Simba na Yanga saa nzima.
Kwa faida gani? Wale tunaopenda mpira, saa nzima unazungumzia Simba na Yanga. Uliona alivyopiga hivi? Hazisikii alivyopiga hivi. Mimi nazisikiaga kwenye redio ninapoenda Kariakoo, kwenye nani? Alivyopiga hivi na mwingine alivyopiga. Saa nzima unazungumzia mpira ambao hata ukimzungumzia huyo mchezaji hauingizi chochote mfukoni, lakini saa nzima unazungumzia. My friend, umaskini ni wa kwako. Unanielewa vizuri? Wengine hatuna ndoto za siasa, lakini kila siku ni siasa. Oh, uliona mambo yanavyoenda. Oh, siku nzima unazungumzia tu siasa, huna ndoto ya kuwa mwanasiasa. Oh, mke wa fulani unamuona, hey, anavyopendeza mwaka huu, hey, kawa bora mke wa fulani ni wa kwako, achana naye. Zungumzia pesa. Zungumzia nini? Watu wenye mtazamo wa kitajiri hawana muda wa kuzungumzia topic yoyote ile ambayo haina maana yoyote katika maisha yao. Mnanielewa watu wa Mungu? Vijiwe vya stori ambazo haziongezi thamani katika maisha yako, achana navyo. Kwa hiyo unapaswa kuhang out na watu ambao mkikaa, Bwana nimesikia fursa fulani ya pesa, Bwana nimesikia fursa fulani ya hela, Bwana nimesikia ukifanya hiki na hiki unaweza kutoka, Bwana nimesikia ukifanya hivi na hivi, ukifanya hivi na hivi biashara yako inaweza kwenda sehemu fulani, kuna dili fulani ukiliendea unaweza. Hao ndio marafiki uende nao kama unataka kubadilisha maisha ya uchumi. Mnanielewa vizuri? Watu wenye mtazamo wa kitajiri hawana muda wa kupoteza. Wao wanawaza pesa. Kama hawako wanafanya kazi, wanasoma vitabu. Kama hawako wanasoma vitabu, wana simu, anatafuta taarifa, nifanye kazi gani, nifanye biashara gani ili niweze kutoboa mwaka huu, niongeze kipato cha familia, niongeze mfuko wangu, niweze kulisha familia yangu, lakini pia niweze kuwahudumia watu wengine pia, na nipate urithi kwa ajili ya watoto wangu. Sasa unawaza tu mpira, unaongea mpira. Ule mpira wewe utakupa chochote? Acha wapiga kazi wale wanaopiga mpira pale uwanjani wapige hela, wewe nawe tafuta hela kwa namna nyingine, acha kupoteza muda. Vyovyote ambavyo havileti thamani katika maisha yako vinakupotezea muda, achana navyo. Jikite na vitu ambavyo vina maana, vinaleta thamani, vinaongeza thamani kwenye kazi yako, vinaongeza thamani kwenye biashara yako, ili kazi yako iweze kusonga mbele. Mtazamo wa 10. Mtu mwenye mtazamo wa kimaskini anataka afanikiwe leo leo. Vijana wa 2000 mpo? Mliozaliwa kuanzia 2000 na kuendelea. Nyie mna tatizo hilo sana. Mnataka kila kitu kipatikane leo leo. Haiwezekani katika kanuni ya maisha. Na nielewa vizuri. Mtu mwenye mtazamo wa kitajiri anatambua kuwa utajiri haujengwi ndani ya siku moja. Hana haraka ya kutoboa sasa hivi. Anataka kuishi maisha makubwa. Yaani mtu ambaye ana mtazamo wa kimaskini anataka aishi maisha makubwa leo, aishi maisha mazuri leo na apate pesa sasa hivi. Haiwezekani. Mafanikio ya kiuchumi ni mchakato, ni process. Lakini process ambayo unatembea taratibu ukiwa unajua nimetoka pale, leo niko hapa. Sawa jamani? Wamama mpo? Maana wamama hamchoki kuwapa pressure waume zenu. Baba fulani yeye kashamaliza. Tulisema kwenye semina pale, wanaume pia tunatofautiana. Tunatofautiana vipawa, tunatofautiana elimu, tunatofautiana maarifa, tunatofautiana fursa na mazingira tuliyokulia. Ndio maana ni kosa kubwa kumlinganisha mume wako na mume mwingine.
Tumia maneno ya kumtia moyo, mume wangu unaweza, lakini usimwambie ona baba fulani yeye kashajenga, wewe hujajenga. Yeye tayari na nyumba mbili anapangisha, wewe hujapangisha. Hiyo ni mitazamo tena ya kimaskini ya hali ya juu. Yaani ukisikia mwanamke anatoa maneno kama hayo, kichwa chake kilishaharibika, kina giza tupu. Mwanamke ambaye ana hekima na maarifa analeta fursa na mipango kwa mume wake. Mume wangu, tukiongeza katika kile tunachokifanya, tukiongeza hiki, tukifanya hiki tena, tunaweza kwenda. Unaonaje tukijaribu? Lakini sio baba fulani kashamaliza, baba fulani ya nyumba yake kashajenga tayari, kashaweka na tiles. Hapo ya kwako haijawekwa tiles. Sasa namwambia baba fulani kashaweka tiles ujue. Mnawapa pressure, mnawaongezea stress. Badala ya kumwambia baba fulani kashaweka tiles, mwambie unajua mume wangu, sikilizeni lugha nzuri ya kutumia. Mume wangu ujue mwaka huu ninaomba Mungu atusaidie tuweke tiles kwenye nyumba yetu. Yaani nitaliombea mwaka huu mpaka Mungu akufanikishe, akubariki, tuweke tiles kwenye nyumba yetu. Sio baba fulani kashaweka tiles ujue. Mnanielewa watu wa Mungu? Wamama waliookoka wenye hekima wanajua hata jinsi ya kupangilia maneno yao vizuri ili yakolee munyu. Biblia inasema yajenge moyo wa nani? Wa mume wake. Kwa sababu mwanaume ukisikia mke wako amesema mke wangu ananiombea tuweke tiles, na unapata nguvu ya kupambana. Kweli Mungu tusaidie nyumba yetu tuweke nini? Tiles. Lakini sio kuja na kauli ya kipagani kabisa, baba fulani kashaweka tiles. Hiyo sio kauli nzuri. Mwanamke mwenye hekima anajua mafanikio ni nini? Ni mchakato. Kazi yako ni kusapoti maono ya nani? Ya mume wako katika uvumilivu. Ngoja tuendelee, ngoja tuende taratibu. Kila kitu kinakuja kwa wakati wake. Wewe kaa kwenye mstari na nani? Na Mungu wako. Wangapi mmenielewa? Wala msiogope. 11. Mtu mwenye mtazamo wa kimaskini hudai kuwa hawezi kuweka akiba au kuwekeza kwa sababu anapata kipato kidogo ukilinganisha na bili na mahitaji yaliyonayo. Sasa naomba mnisikilize vizuri, wana wa Mungu. Naomba mgeukie jirani yako, mwangalie vizuri. Mwambie kipato unachokipata, mwambie kinakutosha. Sawa? Kipato unachokipata kinatosha kabisa. Anza kuweka akiba na kuwekeza. Kipato unachokipata kinatosha. Anza kuweka akiba na kufanyaje? Mnajua kwa nini kila siku tuna madeni? Mnajua kwa nini kila siku tuna madeni? Hatujui kuweka akiba. Na ikiwa hutafika mahali katika maisha yako ukaanza kuweka akiba, maisha yako kubadilika ni ngumu. Kwa sababu kuna wakati utapata magonjwa, mtoto ataumwa, kama huna akiba utaenda kukopa. Ukikopa siku nyingine ukipata kipato utalipa nini? Deni. Kipato unachokipata ikiwa huwezi kuwekeza, kuwekeza maana yake ni kuzidisha kile unachokipata, kukizalisha, kitabaki kwenye level ile ile. Sasa njia pekee ya kutoka katika hali ulionayo, jifunze kuweka akiba na kuwekeza. Kama hujajifunza kanuni ya kuweka akiba na kuwekeza, maisha hawezi kubadilika.
Mwambie jirani yako, anza kuweka akiba leo. Njia pekee ya kukusaidia ili uweze kupata kitu cha kuweka akiba ni kupunguza matumizi. Punguza nini? Tatizo tunataka kula kama fulani, tunataka kuvaa kama fulani, wakati vipato vyetu ni tofauti. Kula kama wewe, vaa kama wewe, sio kuvaa kama fulani. Vaa kama, ishi maisha yako wewe kutokana na kipato chako ulicho nacho. Ikibidi kula mara moja kwa siku, kula mara moja kwa siku, upate kitu cha kuweka akiba, kwa sababu bila kuweka akiba hautakula mara mbili. Mnanielewa watu wa Mungu? Hivyo ndivyo mambo yalivyo. Biblia inasema hivi, kuna hazina ya thamani na mafuta katika maskani ya mwenye hekima. Katika nyumba ya mwenye hekima kuna akiba. Sikiliza, bali mwanadamu aliye mpumbavu huyameza, hula kila kitu. Biblia inasema mpumbavu anakula kila kitu, kila hela inayokuja anatumia yote. Si nyingine itakuja. Anakula. Lakini mwenye hekima, Biblia inasema anatunza kitu, anaweka pembeni, anaweka mahali, ana kibubu chake, anaweka mle. Ulikuwa na kibubu, ulikuwa unaweka wapi? Benki au wapi? Kwenye kibubu. Weka tu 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 kajero. Tu, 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 tu. Na uzuri kajero panya hawezi kula. Tu, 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 tu. Akipata kengine tu, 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 tu. Biblia inasema ndivyo mwenye hekima alivyo. Lakini mtu mpumbavu akipata nakula nitapata kingine, nakula nitapata tena, mume wangu atanipa tena, baba yangu atanipa tena, nitafanikiwa tena, dili lingine litakuja, nitapata tena. Ndivyo Biblia inasema mtu mpumbavu anavyoishi. Mtu mwenye mtazamo wa kitajiri huishi na kanuni kwamba kila hela inayoingia mfukoni mwangu ni mbegu, lazima ipandwe na kuzaa, sio kuitumia yote. Kama hujaanza kuishi hivi, wapendwa, katika hali tulizo nazo ni vigumu kutoboa. Jifunze kuweka akiba. Mwambie jirani yako, jifunze kuweka akiba. Jambo la mwisho, mtazamo wa mwisho wa mtu mwenye mtazamo wa kimaskini. Mtu mwenye mtazamo wa kimaskini huchukulia mshahara kama lengo la mwisho la maisha. Wale mnaoajiriwa, mlioajiriwa nyosheni mikono. Unapata mshahara mwisho wa mwezi. Mkiongozwa na Mama Divine hapa na wengine ambao tunapata kipato fulani kila mwisho wa mwezi. Sasa mtu mwenye mtazamo wa kimaskini akipata mshahara anajua kila kitu kimekwisha. Yaani lengo lake kubwa ni ile hela ya mwisho wa mwezi. Sawa? Mke ambaye ana mume ambaye anapata mshahara, sawa? Akili yake ya mwisho, kama na mtazamo wa kimaskini, akili yake ya mwisho ni mshahara wa nani? Mume wake. Mume wangu atapata mshahara lini? Tule, tununue nyama, tuishi. Mtazamo wa nini? Wa kimaskini. Mmewahi kusikia mtu ambaye amekuwa tajiri kwa mshahara? Hakuna katika dunia hii. Unakuta mtu anastaafu, alikuwa manager, alikuwa director, alikuwa sijui nani, alikuwa mwalimu, nitawataja mtanisamee. Alikuwa mwalimu, alikuwa director, alikuwa manager, lakini anamaliza miaka 60, 70 ila amestaafu, hana kitu. Anategemea nini? Vile viinua mgongo vile mnavihitaji, pension, eh? Na pension zangu kule hakuna cha pension.
Sasa hivi ukiwa unapata mshahara, nataka siku ya leo utambue ya kwamba mshahara unaopata ni mbegu. Mshahara wako ni mtaji. Watu wengi wanashindwa kutumia mshahara vizuri. Sasa tunaanza na njia mbaya ya kutumia mshahara. Ikiwa unapata mshahara ukipato fulani, na kama wewe upo, mume wako anapata mshahara, mke wako anapata mshahara, naomba ukifika nyumbani muonyeshe hiki kitu na muelezee hiki kitu ili muweze kutoka na kuvuka kimaisha. Sawa? Jinsi ya kutumia mshahara vibaya. Kamwe usitumie mshahara wako kujenga nyumba. Kwa sababu gani? Nyumba ni kitu ukikijenga hakitakuingizia kipato. Kamwe usitumie mshahara wako kununua gari au pikipiki. We nenda na daradara tu. Sasa wafanyakazi wengi wanapoharibu, akipata tu mshahara, lengo lake la kwanza anataka kununua nini? Gari ya kuwa anatembelea kazini. Hii gari inahitaji mafuta kila siku. Na kama ameshaanza kuonekana pale anashuka na gari pale, kama bosi anashuka na gari, basi atataka hata likiharibika aende kulitengenezesha. Anategemea wapi? Kwenye gari, kwenye mshahara, si ndio? Sasa usitumie mshahara wako kununua nini? Gari ya kutembelea. Kama ni ya biashara sawa, lakini kama ni ya kutembelea, never do that. Tatu, usitumie mshahara wako kulipa kodi. Hata kulipa kodi ya nyumba, hata kulipa kukidhi mahitaji yako binafsi. Hatutumii mshahara kukidhi mahitaji yetu binafsi. Kununua chakula, hatutumii mshahara kununua chakula. Hatutumii mshahara kulipia kodi watoto, kulipia ada watoto. Mnanielewa vizuri watu wa Mungu? Kadri unavyotumia mshahara wako kutumia kwenye hivi vitu hivi, utaendelea kurudi kwa nani? Kwa bosi maisha yako yote. Kwa sababu unamaliza mwezi, ile pesa imefanyaje? Imeisha, na pengine una madeni. Kwa hiyo maisha yako yote ni kurudi kwa nani? Kwa bosi. Mnanipata vizuri? Eh? Hizi hesabu zinaingia? Okay. Sasa njia nzuri ya kutumia mshahara ni ipi? Ukipokea mshahara wako, toa zaka. Asilimia ngapi? 10. Tulisema Jumapili zaka inafanya kazi gani? Kuna mchungaji mmoja alikuwa ananipa ushuhuda jana, niambia, ninaomba Mungu watumishi wote wajue faida ya kutoa zaka. Kutoa zaka kunaleta neema, kibali, sawa, fursa, tenda na kadhalika. Si ndio tulivyosema? Afya na kadhalika. Kwa hiyo jambo la kwanza, toa nini? Zaka. Kwenye asilimia 60, 90 iliyobaki, pata kifungu kimoja, weka akiba kwa ajili ya nyakati za dharura. Kuna wakati mtoto ataumwa, kuna wakati utapata ajali, kuna wakati sijui nini, lakini pia akiba inasaidia. Kuna wakati utakutana na fursa nzuri ambayo inahitaji hela, utaikidhi kutoka kwenye nini? Kwenye akiba. Katika ile 90 iliyobaki, hakikisha unaanzisha biashara. Uko unaenda kazini, lakini kuna biashara inatembea, inaendelea kuongeza nini? Kipato. Sasa ile pesa ambayo umewekeza, kile kinachopatikana, ile faida yake ndio uanze kujenga nyumba. Kwenye nini? Faida ya biashara.
Ndio uanze kukidhi mahitaji yako, ndio ununue gari. Matajiri hawanunui gari kwenye mshahara, kwenye mbegu, kwenye mtaji. Matajiri wananunua gari kwenye nini? Faida. Ndio maana watu ambao tuna hadhi ya chini tusijilinganishe na watu matajiri, kwa sababu tajiri ananunua nguo kutoka kwenye faida, na wewe unanunua nguo ile kutoka kwenye nini? Kwenye mtaji. Ndio maana hatupaswi kujifunza maisha ya watu wengine, hasa matajiri. Oh, kuna nguo imetoka, kainunua 50,000 kutoka kwenye faida za biashara zake. Na wewe umepata kamshahara mwisho wa mwezi, unaenda unainunua ile nguo kwenye nini? Kwenye mshahara, kwenye mbegu. Matajiri hawanunui vitu kwenye mbegu, wananunua kwenye nini? Matunda. Mnaielewa hesabu vizuri? Kwa hiyo kidhi mahitaji yako kutoka kwenye matunda, sio kwenye nini? Kwenye mbegu. Sasa nahitimisha kwa kusema kwamba mshahara wako ni mbegu. Pesa unayoipata ukiwa umeitumikia ni nini? Ni mbegu. Hakikisha unaipanda mahali fulani. Ukishaipanda mahali pale, matunda yake ndo uanze kununua hivyo vitu sasa unavyovitaka. Wangapi mmenielewa? Hii hesabu mmeielewa? Wangapi bado tunakula mbegu? Tupo wengi. Acha kula mbegu leo. Hata kama una biashara moja, kila unachokipata kwenye ile biashara bado kinaitwa nini? Mbegu. Hakikisha kila kinachotoka pale hauli, unaanzisha nyingine ambayo itakuja kusapoti haya mahitaji yako ya kila siku. Unaweza kuwa nazo 2, 3, 4, ukatenga hii itakuwa inalisha familia, hii itakuwa inalipia watoto ada, hii itakuwa inafanya hiki. Lakini kama una kale kale kamoja, halafu hako hako ndo kanafanya hiki, mwambie Bwana nipe neema. Kuna biashara hapa mjini hata za 20,000 mtaji wake. Kuna biashara hapa mjini za 50,000. Kuna biashara hapa mjini za 100,000. Wekeza biashara nyingi iwezekanavyo. Panda mbegu nyingi iwezekanavyo. Kuwa na vyanzo vingi iwezekanavyo. Tafuta watu wape wakufanyie biashara. Inawezekana. Kama Mama Divine, kukaa kwenye biashara ni ngumu. Sasa tafanyaje? Tafuta biashara ambazo zinaweza kujiendesha zenyewe, ambazo hazihitaji uangalizi wako wa moja kwa moja. Na zipo nyingi sana. Mnanipata watu wa Mungu? Hivyo ndivyo tutakavyoweza kutoboa kiuchumi, na Bwana atabariki kazi za mikono yetu, tutakuwa matajiri. Natamani baada ya miaka kama 5 hivi tuanze kupaki magari hapa. Washirika wa Renafe, tuna makampuni yetu pale. Moja limeandikwa Mama Divine Company Limited, limepaki pale. Mwingine limeandika One Connection Company Limited la Xavier liko pale. Lingine sijui kama la Bishop Cornelio liko pale, limepaki benzi moja kali, limeandikwa sijui nini Na Mama Kristiani anakuja tu anashuka pale tu kwenye kagari pale. Mashemasi tunaenda tunampokea pale. Au sio jamani? Mwambie jirani yako inawezekana. Inawezekana. Kwani wengine waliwezaje? Wote waliamua, walifika mahali wakasema inawezekana. Na kwa uwezo wa Mungu inawezekana. Tusimame tumshukuru Mungu.